Jieleza aje tena nashindwa kweli.
Hmm?
Nashindwa hata kujieleza.
Pole pole.
Nashindwa hata kujieleza bwana Chebe, sijui nisemaje.
Pole pole pole. Acha nipeane namba yako, maybe someone ataona akusaidie, akulipie uende hospitali. How many weeks hujatumia dawa?
Hii ni wiki ya tatu.
Hmm. Umeambiwa x-ray ilisema nini?
CT scan inaonyesha imesonga kwa lung, ikawa imeform lobe na metastasis.
Hmm. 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 Hmm.
So daktari alikuwa anataka wafanye surgery, watoe hii breast na watoe hiyo lobe.
Hmm. Hmm. Yes, sometimes inauma sana kuona msichana mdogo kama huyu wa miaka 28 anateseka. She's a cancer patient na kwa sababu insurance yake imeexhaust, she just came to my office akilia na kaniambia nimsaidie. She came all the way from Eldoret. Hapo awali alikuwa amekuja, nikamtuma kwa madamu ambaye najua alikuwa anawakisha amsaidie approval, na kwa sababu alikuwa ameexhaust limits zake, leo amerudi akiwa na uchungu sana, na ile dawa ambayo anatumia ni intravenous
Trastuzumab.
trastuzumab 268 mg and tamoxifen 20 mg. Hebu zinaitwaje?
Inaitwa trastuzumab na tamoxifen.
Yeah. So naomba yeyote yule ambaye anaweza penda kumsaidia apeane namba ya simu, mchangie tu, tumfundraisie. Mimi nitamtumia yangu transport ya rudi nyumbani, kwa sababu hiyo ndio usaidizi naweza mpatia, na pia ile kidogo niko nayo, lakini naomba apeane namba ya simu na ajieleze. Hebu eleze.
Sasa najieleza aje tena nashindwa kweli.
Hmm?
Nashindwa hata kujieleza.
Naomba upeane ile. Hmm? Pole pole.
Nashindwa hata kujieleza bwana Chebe, sijui nisemaje.
Pole pole pole. Wacha nipeane namba yako, maybe someone ataona akusaidie, akulipie uende hospitali. How many weeks hujatumia dawa?
Hii ni wiki ya tatu.
Hmm. Hmm.
Ile siku yenye nilireject tukakuja mpaka kwako.
Hmm.
Ilikuwa tarehe 25 nilireject last month mpaka leo.
Hmm. Mhm. Hmm. Wacha ni
Na wakati nikaenda kwa hiyo ofisi ya SHA vile ulinituma.
Hmm. Hmm.
Nikaambiwa itawezekana mpaka Oktoba ndio watarenew.
Hmm. Hmm.
Lakini sasa ugonjwa ingojei.
Hmm. So mkiona ni msichana ambaye ako na uchungu sana, na nitawapatia namba yake ya simu ambayo ni M-Pesa tuweze kumfundraisia. Ni 0724 229 702. 0724 229 702. Tutajaribu tuone kama kuna mtu anaweza mpatia hiyo dawa. Tutapeana details za hiyo dawa online. Wale ambao wafadhili mnaweza msaidia ili aweze kupata matibabu, kwa sababu hata mimi inaniuma sana kuona msichana anateseka, ashafika limit yake, sababu hiyo dawa lazima atumie daily. But pia nitafuatilia na SHA tuone vile anaweza saidika, waangalie vile wanaweza angalia hiyo limit yake aweze kusaidika. Asanteni. Sasa it shall be well. Sasa usi give up, utapona.
Mungu wako.
Umefika hapa utapona. God is there. Sasa I feel you. Acha nitakutumia from what I have. Patie namba yako nitumie, nikufulizie actually, si ati niko na pesa, nikufulizie 10K uende nyumbani. 07 Amecome all the way from Eldoret kuja Nairobi kuja kunitafuta. Na 07 24 22 97 02.
24 22 97 02.
So unaona sina? Nimeandika aje?
Fuliza.
Nimemfulizia sina, because I've been touched by this girl. She's only 28 years old. Uko na wazazi?
Uko na mama.
Na baba? Pole. It shall be well. Sawa? It shall be well. It shall be well. Sawa? Be strong. I know God is going to open your way. Ndio hiyo nimekutumia.
Asante.
Ulikuwa unasema ati umeambiwa x-ray ilisema nini?
CT scan.
So ni nimekufuatia hiyo umeweka.
Ilisema
Nisema?
CT scan inaonyesha imesonga kwa lung, ikawa imeform lobe na metastasis. So daktari alikuwa anataka wafanye surgery watoe hii breast na watoe hiyo lobe, lakini haitawezekana sababu ya hiyo metastasis, mpaka nidungwe hiyo dawa ishirini. Ndio sasa hata ikifanywa at least atakuwa amenisaidia.
So utasaidika, you'll be fine. I assure you, you'll be fine. Sawa? Okay.
Na metastasis. Si nini, kansa imespread. Imeguza lung ndio inakaa bila dawa.
Hiyo dawa ni pesa ngapi?
Hiyo dawa SHA ilikuwa ina approve 141,960.
Unasema?
Kwa hospitali sijui itakuwa ngapi. Utaongea na daktari wa chemotherapy, utaongea na yeye.
Ni hospitali hii ni private?
Eldoret Hospital.
So umetoka Eldoret hadi Nairobi?
Hata ile siku nilikuwa natoka huko, nimekuja mpaka kwa ofisi yako.
Kwa hivyo Daisy alisema haitawezekana.
Alisema itawezekana. Nikamwambia basi nisaidie pesa tu ya nini aeke kwa nini. Nikamwomba anichukulie pesa ya surgery. Na hiyo yenye anasema ya CT scan. Anilete huku ndo nidungwe dawa. Akasema kweli sio uwezo wake. Hivyo ndo venye serikali imeweka. Mpaka Oktoba ndio sasa watarenew. Na ugonjwa ingoje mpaka Oktoba. Mimi sina mbele na nyuma. I have only mama. I'm from niliko tu kwa nini? Kwa familia tu ile ya chini. Sina kweli, Mungu ni mshahidi. Hata kuna nini nimekutumia. Nilikutumia, nilikutext WhatsApp. Kwa ile namba ulitupatia. Nikasema mimi tu nitarudi kwako nisaidie. Mimi sitakaa. Ndio mimi nikasafiri nikakuja. Nimesafiri jana usiku.
Na hiyo hospitali wakati unalipa cash ni pesa ngapi? Hebu nipe namba yako.
Ndio nasema uongee na daktari wa chemotherapy.
Hebu nipe namba yako.
Weka simu tena.
Moja hiyo. Na hiyo dawa Kenyatta wadungi.
Wanadunga hata MT, lakini shida MTRH yetu. Ukienda kweli hakuna dawa. Ukweli ya Mungu, hata daktari wa chemo atakwambia MTRH ukienda hakuna dawa.
Kwa hivyo hiyo ni dawa ya chemo.
Inaitwa, nadungwa dawa inaitwa Trastuzumab, atakwambia ndio hii namba yake. Alafu kuna ya kumeza inaitwa Tamoxifen.
Trans? Kwa hivyo una yoyote.
Ya kumeza niko nayo.
So ya kudungwa ndio unadungwa siku ngapi?
After 3 weeks
Every 3 weeks unadungwa hiyo dawa.
nadunga hiyo dawa.
Tuulize mtu kama ako nayo hiyo dawa ya chemo. Unajua hata tukipigia daktari kama hana. So every 3 weeks unadungwa.
Every 3 weeks nadungwa. Hiyo limit ni kidogo kweli.
Hiyo.
550,000 ni kidogo kwa chemo. Ni kidogo. Sasa mwenye amepewa chemo 18 atafanya nini kweli? Aki kweli. Hii ugonjwa sugusugu wangefanya tu matibabu ikuwe bure kweli. Sababu kama sisi tunategemea hiyo, unafika tu hospitali unapima damu unadungwa. Sasa saa hii hakuna kudungwa na huna pesa, unarudi unakaa nyumbani.
Pole pole.
Sasa tena kuchelewa labda ndio imefanya imegusa lung.
Naguza lungs.
Unaona hiyo ripoti ya CT scan inasema imeform lobe na do metastasis. Sijui metastasis ni nini.
Yes, sir.
Hello, daktari. I'm calling morning.
Morning.
I'm calling to ask for a favor. I don't know if you stock cancer medicine.
Yes, we do.
Hiyo dawa inaitwa?
Lakini on request.
Trastuzumab.
Huh?
On request.
Trastuzumab.
Kuna msichana hapa, she's undergoing Cancer treatment na kuna dawa anatumia inaitwa aje?
Daktari, dawa inaitwa Trastuzumab. Trastuzumab. Alafu ya kumeza Tamoxifen.
Tamoxifen.
Hiyo ni ya kumeza, alafu ya kudungwa Trastuzumab.
Tamoxifen, I think iko.
Hiyo ni ya kumeza.
Na hii ingine ya kudunga?
Trastuzumab.
Hiyo. Mwambie labda hajapronounce vizuri. Mwambie
Acha nikuitext. Iko wapi?
Trastuzumab.
Sawa. Nakutext saa hii. Halo? Mwaniki? Unaweza kuwa sana. I have a patient wa cancer. Kuna dawa huwa anadunga inaitwa trans. Is it Trastuzumab? Uko na prescription? Eh. Trastuzumab.
Ile za kuna imported, za kuna imported, ah. So hebu mwambie atumie prescription. Ni mwambie like what to do. Yeah, normally ziwa zikuwa available locally. Lazima ikuwe imported au kitu kama hiyo. But I can check it's available in it. Lakini zinakuwa na bei. So mwambie tu ndio prescription alafu ni na ku advise.
Okay.
Daktari wangu yuko mteja.
Daktari wako
Yeye ndiye angepata kwa urahisi hiyo dawa.
Mpigie atampata. Ako mteja. Sasa.